Taasisi ya Africa Think Tank imeingia ubia na taasisi ya ARTHSHAKTI wenye lengo la kushirikiana katika kusaidia na kuinua masuala mbalimbali nchini, ikiwemo katika nyanja za kuimarisha maendeleo jumuishi ya kiuchumi, kilimo, elimu ya fedha na mkakati wa maendeleo ya kidigiti kwa ujumla. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam wakati wa kusaini mkataba wa makubaliano baina ya taasisi hizo, mwanzilishi na mwenyekiti mtendaji wa taasisi ya Africa Think Tank Bi Elizabeth Riziki amesema lengo la taasisi ni kusaidiana na serikali katika kuinua maendeleo jumuishi ya kiuchumi kwa jamii, kusaidia wakulima nchini katika elimu ya masoko na biashara, masuala ya afya, sambamba na kutoa elimu ya matumizi sahihi ya kidigiti katika kunufaisha Watanzania. Kwa upande wake, mkurugenzi wa taasisi ya ARTHSHAKTI Somesh Kulshrestha amesema watashirikiana na Africa Think Tank katika miradi ya afya itakayosaidia wagonjwa kupunguza gharama za matibabu, kilimo, na watatoa kompyuta na mafunzo yake kwa wanafunzi katika shule mbalimbali nchini.
Africa Think Tank Foundation kwa kifupi ATF ni taasisi yenye mlengo wa kuibua fikra tofauti katika kuhakikisha kwamba maendeleo chanya yanapatikana katika jamii ya Waafrika kuanzia Tanzania ambako tulipoanzia. Taasisi yetu imeanza hivi karibuni, imeanza mwezi Mei mwaka huu 2025 na makao yake makuu ni hapa hapa Tanzania na tunatarajia kwenda nje ya Tanzania, lakini kikubwa ni kuhakikisha kwamba tunawagusa wale walengwa wote, makundi maalum na makundi mengine ambayo pengine yanaweza yakawa yamesaulika kwa namna moja au nyingine. Sasa katika hatua ambayo leo hii tunaita ni hatua ya kihistoria katika kuimarisha maendeleo ya kiuchumi jumuishi na uwezeshaji wa jamii kuleta uimara katika sekta ya kidijiti na kilimo endelevu nchini Tanzania na barani Afrika kwa ujumla, sisi kama ATF tumekuja pamoja na wadau wa shirika ambao watajieleza, ARTHSHAKTI Foundation, ambao tunasaini nao leo makubaliano ya kuhakikisha kwamba tunaungana nguvu katika kuhakikisha kwamba tunaweka umuhimu katika historia ya ushirikiano huu. Ushirikiano huu ni zaidi ya mkataba ambao tutausaini leo hii, lakini pia tunawekeana ahadi ya pamoja ya kubadilisha maisha na kuimarisha uwezo wa wakulima wadogo wadogo, kuwezesha jamii kupata elimu na maarifa ya kifedha kwa maana ya personal finance, lakini pia kujenga mustakabali wa muunganiko wa kidijiti, maendeleo endelevu, pia kuhakikisha kwamba si tu Tanzania inakaa kama kijiji, bali Afrika kwa ujumla, kwa sababu tunatambua tuko kwenye dunia ya tatu na yote yanayotokea katika digital space ama katika tehama yameshaanza kutokea kwenye dunia ya kwanza na ya pili. Kwa hiyo sisi kama Watanzania na tuliokubaliana kwamba tunataka tufikirie tofauti kulingana na wakati, tunadhani ni wakati sasa tuangalie fursa zilizopo za kuboresha sekta za msingi kama kilimo, elimu na afya kwa kupitia mitandao na teknolojia endelevu iliyopo. Na ndio maana tulivyokutana na ndugu zetu wa Hashtag Foundation tukasema basi hebu tukae pamoja tujue namna gani tunafanya. Katika kufanya shughuli hizi tuna mlengo wa kujenga maarifa na muungano na ustahimilivu. Katika kupitia hilo tunalenga kuhakikisha kwamba tunaongeza nguvu pale ambapo serikali imeanza. Serikali inafanya swala zima la internet connectivity katika maeneo tofauti kupitia mfuko wake wa mawasiliano, watu wapate mitandao sehemu ambazo hazifikiki. Sasa sisi tukitambua kwamba tayari sehemu zilizokuwa hazifikiki serikali imeweka nguvu, lakini matumizi yanavyoonekana kwa mujibu wa takwimu zinazokuwa shared na TCRA ni kwamba matumizi hayo si Yote yanajenga jamii. So sisi tunataka tuwekeze nguvu kuhakikisha kwamba watu wanatumia mitandao kwa ajili ya kuwajenga kama walivyofanikiwa wenzetu dunia ya kwanza na ya pili, basi si haba nasi dunia ya tatu Tanzania tutafanya hivyo. Lakini katika kingine ambacho tunatarajia kushirikiana ni kusongesha mbele elimu ya matumizi sahihi ya mtandao. Utapeli mwingi unatokea kwenye mtandao, madhara mengi yanatokea kwenye mtandao, na mengi yanatokea vile watu hawajui kwa nini yanatokea. Lakini kutokujua sheria ama kutokujua jambo hakikulindi wewe katika shughuli zako. So sisi kama Africa Think Tanks Foundation tukishirikiana na wadau wengine ikiwemo AST, tutahakikisha kwamba tunatoa elimu kusaidia kila mwanajamii kutumia mtandao kwa faida. Lakini pia ni kuimarisha utunzaji wa mazingira ikiwemo udhibiti wa taka. Kuna dhana imetengenezwa duniani kwamba Afrika ni sehemu ya kutupa taka ngumu, taka za kielektronic na kadhalika. Leo hii mimi na wewe tunaweza tukaulizana, ile TV yako chogo pale nyumbani ilipofika muda umeimaliza, umeiweka wapi? Hilo jibu unalo wewe mwenyewe. Lakini hivi vyote vina namna ya viweza kuchukuliwa na kuhakikisha kwamba vinahifadhiwa kwa manufaa, lakini pia kuto kudhuru mazingira. Lakini sio hayo, kuna mambo mengi ya mazingira ambayo ndugu zetu ATS Foundation pia wanaweza wakashirikisha katika shughuli tunazotaka kuzifanya.
Myself, Somesh Kulshreshtha. Now we launch our health card project to reduce health treatment cost for the patient. Now we launch our health card project to reduce health treatment cost for the patient.
Tutashirikiana katika miradi ya afya itakayosaidia wagonjwa kupunguza gharama za matibabu na miradi ya elimu. Pia tutatoa kompyuta na mafunzo yake kwa wanafunzi nchini.
Also, we are planning to do a project for computer education. That is, we will provide free computer education to the students.
Katika ushirikiano wetu na Africa Think Tank, tutashirikiana katika miradi ya kilimo kwa kuandaa vituo mbalimbali vya kusaidia kutoa elimu kwa wakulima, na pia tutafanya kazi mbalimbali zinazohusiana na kilimo.
With the Africa Think Tank Foundation, we are here to collaborate for the agriculture project, like Farmer Support Center, We will do some agriculture activities. We will give awareness to the farmers for the farming. We will do waterless farming also and other things.
Our next project yetu inahusiana na kilimo. Kwa hiyo kilimo farmers. Tumesema tunaenda kufanya hiyo farmers camp. Hiyo farmers camp itahusiana na mambo mengi sana. Kwa mfano, tunawapa elimu kwanza, elimu ya kilimo yenyewe. Si tunafuatilia kilimo tangu like 90s, 80s. Kilimo tunaendelea hicho hicho kilimo, hatubadiliki. Kwa hiyo tunaenda kuwapa elimu kwenye hiyo kilimo jinsi inavyokuwa. Wandugu zetu wanasonga mbele nayo kilimo. Wao wanapewa training mbalimbali sana. Kwa hiyo sisi tunataka tuwape wakulima wetu training, tunataka kuwapa awareness, tunataka kuwapa elimu jinsi kilimo inavyoendelea. Cha pili tumesema tunaenda kufanya kwenye hiyo camp, tunaenda kufanya kitu ambacho kinaitwa soil testing. Kuna kitu ambacho kinaitwa waterless farming. Sio lazima umwage maji alafu maua yaote. Kuna farming nyingine ambaye maji haitakiwi. Inatakiwa ni sunlight, inatakiwa ni energy, inatakiwa ni mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo hii naye ipo kwenye programu yetu. Cha pili tunataka kuwapa financial support. Unajua mkulima nyumba yake na nyumba yako wewe unaishi ni tofauti sana. Wewe unakula, but he's the one who is providing. Yeye ndio anakupa chakula. Yeye pia ana haki ya kuishi maisha mazuri sana. Sio akae juani kila siku. Na wewe umekaa nyumbani unakula. Yeye ateseke, wewe upate raha. Wote tuko tuishi kwa sawa. Kwa hiyo tumesema tunawapa hata financial support. Na pili tunataka kuwapa health support pia wakulima wetu. Wakulima wetu ukiangalia mwili yao na ukiangalia jinsi kazi wanaopiga, inatia aibu sometimes, kusema ukweli. Kwa hiyo tunataka kuwasaidia kuwapa health support, financial support, pamoja tunataka kuwapa low equipment. Tunasema Fertilizer, mambo mengi, tractor, sijui ni nini, zile bidhaa ambao inawasaidia wao kulima kirahisi. Huwezi kumpa jembe mwaka atalima mwaka na mwaka ngapi na hiyo jembe? No. Kwa hiyo tunataka kujiboresha, na natumaini nimejibu maswali yenu. Kama chochote mtaniambia.